Hadram kutokea Mwanahabari Media. Nipo hapa leo kumfanyia interview msanii wetu. Eti tunaweza tukamuuliza kwanza jina lake anaitwa nani na wapi ametokea na shughuli ambazo tunazofanya. Pia usisahau kuwa tupo katika wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Mkuranga, Mkuranga mjini. Anko, unaitwa nani?
Naitwa Chidi Msafi.
Chidi Msafi.
Yeah.
Chidi Msafi ndio jina lako la kutafutia riziki, si ndio?
Yeah, ni nickname, ni jina la kutafutia muziki katika kazi zangu za kisanaa huwa natumia hiyo.
Okay. Eti naweza nikakuuliza kwamba shughuli zako za hizi za kisanii za kisanaa ulianzia mwaka gani na una miaka mingapi tangu uanze kuwa msanii?
Muziki nimeanza toka ni 2013 niko zangu ndo class nini, wakajua kwamba huyu bwana anajua muziki na nikafanya muziki.
Ilikuwa uko darasa la ngapi kipindi hicho?
Ah, kipindi hicho niko darasa la 7 unajua. Yeah, niko na darasa la 7 nini, wakaona najua fresh, so mpaka sekondari nikawa naendelea mpaka namaliza mpaka sasa hivi.
Okay. Okay, na sasa hivi mpaka sasa hivi hapo ulipofikia ushafanya nyimbo kama ngapi hivi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo kama 7.
Una nyimbo kama 7 ambazo unaweza ukaniimbia hata moja nikasikia uwezo wako vipi jinsi unavyoimba?
Yeah. Yeah, anaweza kuimbia.
Basi naomba niimbie kidogo na mimi nisikie kwanza.
Oh, okay. Baby nika cute kaodama kanapendeza, nikapeleke Marekani kwa Obama kukatembeza, akitembea manyanga kaniroga, nyuma kafungasha maboga, huwa napataga kauoga, kamoyo kangu kanatunda, na mpaka nimekuwa chizi mama, siku hizi silali mapema, mtaani wananiita Nyangema, nikimwona ya hivyo.
Asante, inatosha. Una swaga fulani hivi. Yaani unaelekea kuwa msanii kweli kweli.
Ya, ndio hivyo dadangu.
Mimi nakuombea kwa Mungu uwe bonge la superstar kwa maana unajua na sauti una. Na vipi je kuhusu management, una management?
Ah, kuhusu management kwa sasa sina, najimanage vitu mwenyewe kwa sababu unajua mtu kukuamini sasa hivi sio poa. So napambana mradi niaminike, kwa hiyo niko mwenyewe.
Oh, kwa maana sasa hivi unaweza kumwambia mtu akumanage lakini akahisi kuwa huna uwezo.
Ya, kasi sina uwezo. So ndio maana napambana nyimbo zote hizo ili mtu akinijua kama mimi ni msanii kweli, ataona uwepo wangu, so ata ni bless.
Na vipi akitokea mtu akisema anataka kukumanage
Itakuwa poa. So anicheki tu, mambo yatakuwa konki zaidi, nitapambana naye hivyo.
na ili aweze kumanage awe na vigezo gani labda?
Ah, vigezo unajua sisi ndo ambao yani mtu kama niseme unaenda wapi, unaenda mpirani kama mchezaji mpira, huwezi kumwambia bosi anataka kuona vigezo, bali mimi ndo natakiwa niwe na vigezo, vipinde vigezo vyangu mimi.
Yeah.
So mimi kama mimi naona yeye tu akiniona mimi kama ukweli itakuwa poa.
Okay, kwa hiyo mtu akitaka kumanage aangalie vigezo ambavyo yeye anastahili kuvipata kutoka kwako aweze kukumanage.
Ya, nadhani ni masharti ya kunipa mimi yani.
Okay, basi sawa. Kufanya show, yani kuchukua ukafanya show sehemu, malipo yako inakuwa vipi? Kwa kuwa umesema sasa hivi unajimanage mwenyewe.
Ah, show ni 50,000 nadhani itakwenda.
Kwa 50,000 tu inakutosha.
50,000 inatosha, ila hiyo 50 hiyo kama kutakuwa na wasanii wenzangu, sio mimi kutwa, kama kutakuwa na wasanii wenzangu, kwa sababu huendi pale eti nini 50,000, kwa sababu unajua 50,000 kwa sasa hivi ni dili sana.
Okay, kwa hiyo akisema kwamba kutwa nzima ni msanii peke yako ambao unatakiwa kuperform pale inakuwa ni shilingi ngapi?
Hapo sasa tutaongea katika 300,000, 500,000 na zaidi.
Oh, okay, basi sawa. Okay, nishamaliza interview na msanii wangu kama mlivyosikia na alivyoelezea kuhusu mambo yake yote pamoja na uhitaji wake wa management anayohitaji yeye. Pia msisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mwanahabari, na pia msikose kufollow katika page zetu zote za Facebook na Instagram ili muweze kuona habari zetu tofauti mbalimbali kutoka za mitaani na nchini kwetu zote za wasanii tofauti tofauti. Asanteni.